Wakulima hao wamepaza sauti zao kwenye mkutano mkuu wa chama cha msingi Ngokolo uliokuwa na dhima ya kujadili changamoto mbalimbali zinazolikabili zao hilo katika msimu wa kilimo wa 2024-2025.
Changamoto zinazotusumbua hapa kwetu ni tunadai tuletewe na kampuni au serikali mbolea ya kani na urea. Hofu yetu isipofika haraka mbolea hii, tumbaku zetu zitadumaa ziwe na uzalishaji mbaya.
Ukipanda siku 20, 21 unawekea mbolea. Sasa mpaka sasa hivi tuna wiki 2 na nusu au mwezi, hata mbolea yenyewe haijulikani itakuja lini.
Awali akijibu malalamiko ya wakulima hao, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Kahama Kaku ametaja hatua walizozichukua, huku Amos Manyanya akilalamikia kutozwa fedha za ushuru wa kuni.
Mbolea ambazo zimeleta shida ni kani na urea. Mpaka tunapoongea hapa magari yamo njiani, walichelewa kumfungulia yule mzabuni LC, ndiyo iliyopelekea mbolea hii kuchelewa kufika.
Ile gari ilipokamatwa nikawaeleza, jamani, hizi kuni ni chama cha msingi Ngokolo na akidaiwi. Walituomba shilingi 300,000, mwenye gari alitoa 500,000 ambaye ni mura.
Emmanuel Cherehani ni mbunge wa jimbo la Ushetu, ameziomba kampuni zinazonunua zao hilo kuja na mkakati wa kukausha zao hilo kwa kutumia nishati ya umeme, huku Given Gilangwa akisisitiza swala la utunzaji wa mazingira.
Tunakoenda mabwana shamba, naomba waambieni wakurugenzi walete mabani ya kukaushia umeme Ushetu, tuondokane na magogo katu na kamatwa na watu wa misitu. Hautaona tena. Na nimewaambia 300,000 zako wazirudishe.
Tuweza kupata vifaa kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Kwa hiyo kila mkulima wetu kile kipimo kiko pale ofisini na ile huduma ni bure kabisa, bure hata shilingi 100.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.